Kabisa utakwenda kuwa mpira very fair ndani ya dakika 90 na nje ya dakika 90 pia tutakuwa very fair, kwa maana ya kupeana mikono na ndugu yangu pale ambapo mmoja wapo ataondoka na matokeo. Asanteni. Karibu bwana.
Asante sana. Asante. Ba mpo naye? Sije damu zikaanza kuruka hapo. Kawa shida. Mshasikia story ya watu wakiwa wanaforce undugu? Mshakusikia hizo habari watu wanaforce undugu nini? Ndio huyu bwana. Kila baada ya dakika mbili mwenzetu huyu. Familia yetu, jirani yetu. Sisi bwana hatuna ujamaa wowote na Coastal Union. Nikwambie tu hapa hapa kabla hatujasahau. Bosi wetu anafanya biashara na nyie, hana ujamaa wa familia yoyote na nyie. Mnadhaminiwa tu.
Amezaliwa Kariakoo?
Engineer Hersi hana undugu wowote
Amezaliwa wapi?
wowote na Coastal Union. Tunakutana tu kwenye kazi. Lakini tena sio kazi mkataa kufanya kazi ndio familia. Yaani kama na nyie tena Coast mkaona kama familia yetu, hapana. Hatuna ujamaa na nyie, hatuna undugu na nyie, na usifosi tufanane. Wewe subiri mechi za kina KMC huko, sijui JKT ndo level yako. Huku juu usiguse kabisa. Kauli yako ya msingi ambayo umeisema hapa kwamba Yanga ni timu ya kawaida sana ndani ya dakika 90 ndiyo msingi ambao sisi tunaondoka nao kwenda kujiandaa nao. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna timu ngumu kwenye ligi kuu ya NBC basi ni Coastal Union. Timu ngumu kweli kweli. Na nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mliifanya kipindi cha kati hapa. Nafikiri bila nyie tusingejua kama yule goalkeeper ni shati. Ni kazi nzuri ambayo mlikuja nayo na mkaifanya vizuri, na sisi tukapita mule mule kuthibitisha kwamba lile kweli ni shati. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hiyo. Lakini kwa siku ya kesho, ndugu zangu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, hasa Arusha, lakini pia kaskazini, Moshi hapo, Manyara huku, kocha ametoka kuzungumza hapa ugumu wa ratiba hizi mechi back to back, back to back game zinazopigwa. Hizi mechi kwa namna yoyote ile zinatengeneza fatigue kwa wachezaji. Yaani kama kuna mchoko fulani hivi lazima watakuwa nao players, kwa sababu zinahusisha safari humu ndani. Muda wa kupumzika ni mdogo, muda mwingi wanakuwa wako uwanjani. Situation kama hizo zikija, wachezaji wanahitaji sana hamasa kuweza kujituma zaidi. Wanahitaji sana hamasa ili waweze kujituma zaidi. Na wakuwapa hiyo hamasa ni sisi wana Yanga. Yaani sisi mashabiki wa Yanga ndio wa kushinda mechi na Coast. Kwa sababu haijawahi kuwa mechi nyepesi. Mwaka jana tumetoka kumpiga mtu goli 5, tukaenda Mkwakwani pale tukashinda kwa tabu kweli goli 1-0. Kwa tabu mno. Mzunguko wa pili Dar es Salaam, mechi nayo ilikuwa ngumu kweli kweli.
Rose Muhando ile. Ile ya Rose Muhando.
Mechi ilikuwa ngumu kweli kweli. Sasa hii tumetoka kwenye dabi, tumecheza mechi nyingine ngumu na JKT, alafu ndo Coast wamekuja. Yaani Coast kama ana faida hivi, anataka kuikuta Yanga ikiwa ina fatiki. Sasa wa kushinda hii mechi ni mashabiki wa Yanga. Sisi tukija kwa wingi, of course Coast hawana mashabiki. Sisi Yanga tukienda kuujaza ule uwanja wa Sheikh Amri Abeid na tukashangilia vizuri, tukapaza sauti zetu, hakuna player atatembea mule ndani. Hakuna mchezaji atatembea pale Sheikh Amri Abeid wakati mashabiki wa Yanga wanashangilia juu. Tupo kwenye kipindi cha furaha hapa. Kila mwana Yanga sasa hivi ana furaha. Lakini lazima tujue hii furaha lazima tuendelee kuipambania. Tukiacha players wacheze peke yao, tukawa tumekaa majumbani, tupo kwenye magrupu ya WhatsApp tunabishana, hatuji uwanjani, hii furaha itakuwa ni ya muda mfupi sana. Kwa hiyo ombi langu kwa mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu yetu Young Africans, kesho mtoko ni Sheikh Amri Abeid peke yake. Ticket mshaanza kuuza eh?
Ya, tiketi tayari tumeshaanza kuuza.
Shingapi?
Ticket VVIP ni shilingi 50,000, VIP A 30,000, VIP B na C ni 20,000 na mzunguko ni shilingi 10,000 ambao ni affordable bwana kwa watu wa Arusha.
Yaani kama mmechukua shida zenu zote mnazimaliza kwa mashabiki wa Yanga.
Naomba nimuulize swali moja ndugu yangu bwana.
Kaka, hadi VVIP mnauza?
Yes, ndio.
Mangushi.
Ndio maana Mangush, katika maisha yangu yote ya soka nimewahi kumfuatilia Ali akiwa mchambuzi, nimewahi kumfuatilia akiwa afisa habari.
Asogea hapa.
Sijawahi kumsikia maisha yangu yote akilalamikia kuhusu ratiba. Kwa mara ya kwanza bwana kusikia unalalamikia ratiba ile back to back kwamba huwa inakuumiza sana. Sijawahi kushuhudia.
Hatujalalamika ratiba, tumezungumza uhalisia kwamba ratiba ikiwa hivi inatengeneza fatiki kwa wachezaji. Unajua maana fatiki?
Yes, nasema ndo sijawahi kukusikia.
Unajua maana ya fatiki?
Najua ni uchovu kwa wachezaji, sijawahi kukusikia.
Sasa fatiki sijaongeza neno player. Fatiki hata wewe ukawa nayo. Kwa nini uchovu wa wachezaji? Wana Yanga sisi hatulalamiki kuhusu ratiba. Hata kocha alisema sio complain. Tunazungumza uhalisia na nini tufanye tuweze kupambana na hiyo ratiba ngumu. Kwa namna yoyote, yani hiyo ni fact. Wachezaji wamecheza derby, high intensity match, wanakwenda kucheza mechi ngumu na JKT, wanasafiri, wanashuka Kilimanjaro, tunaendesha mpaka Arusha, lazima kuna fatiki itakuwepo. Situation kama hizo wa kuzisahihisha ni mashabiki. Tunavojaza, tunavopiga sauti, tunapata sauti zetu kushangilia, wachezaji wanapata motivation ya ziada kupambana. Kwa hiyo sisi nyakati hizi hawa wameshatupa furaha wachezaji, tushafuzu Champions League makundi, tushaongoza ligi, tuna clean sheet. Hizi mechi tatu nne hapa ni sisi mashabiki sasa kuwasaidia wachezaji wetu, yaani kusimama nao kwamba tuko pamoja na nyie mpaka tuvuke hichi kipindi hapa. Washatangaza viingilio hapa, japo vimekaakaa kama yaani mlikusanya shida zenu zote kwamba Yanga wakija, Yanga wakija, Yanga si wana hela, wakija.
Mzee, yani tumbo GSM mtu ana njaa mzee.
Lo. Mpaka VVIP mmeuza 50, VIPA 30, alafu nyingine hiyo 20
VIPB na C ni 20 20.
20. Mzunguko
10,000.
Coastal Union Mangushi. Mnaokota. Ibara wana Yanga hivi viingilio sisi tunavimudu. Ni viingilio rafiki kabisa. Hawa wametengeneza mpango wa kutupunguza sisi uwanjani ili washinde. Ndio maana niwaambia hichi kipindi hichi hawa wanajua umuhimu wa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo ni mpango wao mkakati kabisa, yani kutupunguza uwanjani ili wao wapate pointi 3. Kwa hiyo tusikubali. Jinyime, jiminye, njoo Sheikh Amri Abeid. Kwa sababu wewe ndio umeushikilia ushindi wa Young Africans. Yaani viingilio hivi hivi tusimame navyo hivi hivi. Ikiwezekana tujae na huko VVIP tujae wote. Kwa sababu sisi Yanga sasa hivi tunachokihitaji sio hela. Tunahitaji alama 3. Hela tuwaachie Mangushi, wana kazi nazo. Sisi tunahitaji alama 3. Tukae pale kileleni kwenye msimamo. Kwa hiyo tujitoe wana Yanga, tuje kwa wingi kesho inshallah, na tuje tuishangilie. Yaani itakuwa hakuna maana tumejaa alafu hatushangilii. Kwa hiyo tuje kwa wingi, tujae na tushangilie vizuri, tuhakikishe tuna support timu yetu, tunapata point 3 na inshallah tuondoke hapa kwenda kwenye mchezo ujao kwa furaha kubwa. Nimetoa angalizo kutoka Dar es Salaam na niwaambie hapa waandishi wa hapa, ikitokea Mungu ametusaidia tumeshinda sisi kama Yanga mchezo wa kesho. Ikitokea Mungu ametusaidia tumeshinda, baada ya dakika 90 mimi binafsi sitataka niulize swali lolote la Coast. Bado nipo katika wiki yangu ya masimango. Kwa hiyo ikitokea tumeshinda tukaonana na waandishi wa habari, swali la mchezo wa Coast muulizeni bwana Swabri hapa. Mimi sitaki, mimi naendelea na wiki yangu ya masiku. Kwa hiyo mechi ikiisha tuanzie kwa kijili. Pale pale.
Tunashukuru sana, asanteni. Tukutane Sheikh Amri Abeid kesho, tukiamini ya kwamba na sisi kama wanamangush Coastal Union, dhamira ya kuileta timu Arusha ilikuwa ni kukwepa kusuasua kwetu, na sasa tumesema tumeanza ligi, mechi tatu za kwanza tayari tuna mfululizo wa alama. Maana yake hao kesho tunahitaji pia tuone tunapata hizo alama. Hakuna asiyejua ubora, ukubwa wala performance ya Yanga kwa sasa. Sala na dua tayari tumetoka nazo Tanga huko, tunaamini Arusha hapa pia kila kichochoro tutakiingia kwa ajili ya kuzitafuta hizo sala na dua, ili kesho walau basi tumalize hizo alama.
Mbona kwa badilisha maneno?
Hapana, Ndio ndani ya dakika 90 nje ya uwanja hayo.
Ulisema Yanga ya kawaida wewe.
Nje ya uwanja.
Anarukaruka.
Asante bana. Asanteni.